Mwanangu usiogope. Na akasema tena, akasema Bwana Yesu, ninakuomba usiwahesabie watu hatia. Alipoongea lile neno, Wayahudi wakasema anakufuru, wakaamua apigwe mawe, wakaanza kumpiga mawe. Unajua nikwambie, jamaa aliyekuwa anasimamia ile kupigwa alikuwa Sauli. Na jiwe ya mwisho aliyopigwa Stefano, Sauli ndo aliokota, akampa askari, akamwambia piga. Tena sehemu ya kupiga, unajua wasomi wanaelewa. Mi uzuri nimepita mgambo, tumefundishwa kuna sehemu ambayo unaambiwa ukimpiga mtu anakuwa kama chizi kwa dakika 20. Anasema dakika 20 anakuwa sawa. Na kuna sehemu ukimpiga mtu anaanguka kama gogo, anazimia pap. Dakika 40, saa moja anazinduka, anakuwa mtu. Na kuna sehemu ukimpiga anakata roho. Na kuna sehemu ukimpiga anaumia tu. Ni kwenye huu huu mwili. Kwa hiyo Sauli na yeye alijua, maana amesoma. Akachukua jiwe akawaambia watu wake, chukua hii, piga sehemu fulani. Na kweli walipopiga, Stefano akakata roho, akafa. Alivyokufa Stefano, kanisa likapata msiba kwamba tayari mmoja kati ya watendakazi mwenzetu Stefano ametangulia mbinguni, yaani hatunaye tena, kafa. Lakini kwa wale watu wasioipenda Injili wakasema tumeshinda. Sauli akaona alichofanya ni sawa, akachukua barua akaandika barua inayoenda kwa Kaifas mkuu wa makuhani, inasema ninaomba ruhusa nikawakomeshe watu wanaosimama na kutangaza na kulinadi jina la Yesu, wakisema Yesu ni Bwana, wakisema Yesu ni Mungu, mimi nitawakomesha. Unapenda niseme? Upinzani juu ya Yesu haujaanza leo. Lakini hakuna siku wampinga Kristo walimshinda Kristo. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hata upinge, ameweza kuwa heshima ya Mungu. Jamani, haleluya! Jamaa alipoandika barua, ile barua ikafika kwa Kayafa. Kayafa kagonga muhuri, kasema ruksa, unaruhusiwa, kapige. Akasema haishi hapa, haishi mpaka iishe. Kaenda kwa Herode mfalume. Herode naye kagonga muhuri, kasema ruksa. La sasa hawawezi kuamua kama taifa, wako chini ya dola ya Warumi. Ile mwakilishi wa dola ya Warumi anaitwa Pilato. Wakampelekea Pilato. Pilato naye akasoma akasema, aha, si mambo ya dini yenu na ni taifa lenu, leta nigonge. Naye akagonga muhuri. Tayari Sauli akawa na ruhusa, akaanza kwenda na mabodigadi wake, wakaanza kuwasakama wanafunzi, na wanafunzi wa Yesu wakajawa hofu, wakakimbia kutoka Yerusalemu, wakaenda sehemu moja inaitwa Dameski. Wakiwa huko wanaendelea kumwita Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu wa kuwaacha yuko katikati yao. Na mwamba Yesu mwenyewe alisema, niko pamoja na ninyi hata utimilifu wa dahari. Nisikilize nikwambie, hata adui wajipange juu yako, kama una Yesu aliye hai, kama una Roho Mtakatifu, wala hautaogopa, maana watashindana lakini hawatashinda. Watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Unajua hapa nimeshituka mwanangu. Mbona kama nikiruka natishiwa kuzama? Eh? Hii. Wagosa mamayo. Mke wangu bado kijana. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Sauli akapanda mnyama wake na askari wake wakamfuata. Wanakwenda kuua kanisa, wanakwenda kuua wanafunzi. Hawajui mtu aliyeokoka, Biblia imemtaja kwa kumnadi hivi, hata imekuwa Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata kama alikuwa wakufa, hafi tena, tayari anaishi, tayari, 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 tayari anaishi. Kwa nini anaishi? Yesu yumo, yumo ndani. Jamani, haleluya. Sauli hakulijua hili, akajua hawa ni ngome ya michezo, naenda kumaliza tu. Akaenda, kabla hajafika Dameski akashangaa wingu linabadilika. Jua lilikuwa huku, akashangaa jua jipya linatokea hapa, na lile jua jipya lina mwanga kuliko hilo jua la zamani. Halafu lile jua linakuja na upepo mzito, na sio upepo wa kawaida. Mwamba anaungua mpaka anatetemeka, akahisi kufa pale pale. Kumbe sio jua la kawaida. Yesu ni moto ulao. Yesu ni kiboko ya wapingaji wote. Yesu hapigiki. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa anasumbuliwa na nguvu za giza. Wachawi wameharibu uchumi, wanaharibu kila mipango, kila unachokifanya unaishia ndoto mbaya tu, ndoto mbaya tu, ndoto mbaya tu. Ndoa yako imevurugwa, watoto hawana amani, kila ukipata pesa zinapotea. Roho Mtakatifu ananiambia yuko hapa hapa, na sasa kwa kuwa yupo, huo msiba wako leo ni mwisho. Kama alivyolitetea kanisa zamani zile, leo ni mwisho wa mateso yako. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu aliye hai. Ile nuru kuu ikashuka ikamwelekea Sauli. Sauli akiwa anaungua, ule upepo uliokuja na lile jua, ule mwanga ukamsukuma Sauli mpaka chini. Sauli wakati anaanguka, anajaribu kupangua ile nuru, mwanga wa ile jua ile, ule moto ule, ile nuru ile. Biblia imesema nuru, lakini kumbuka nuru iliyoumbwa ilianza na jua. Jamani, haleluya. Ile nuru ikaunguza macho ya Sauli, yakawa hayaoni tena. Wakati anapiga kelele, yeah, yeah, saidia, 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 ile nuru ikaongea, sauti ikasikika, ikasema hivi, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akaogopa, ubabe wote umeisha. Na kabarua kamekuwa si kitu, cheo chake si kitu, mateso yameongezeka. Akasalenda pale, anasema, ni nani wewe Bwana? Ile sauti ilikuwa sauti ya kibabe, bendera chuma, mlingoti chuma, isiyotishiwa na lolote. Ikanena kwa ujasiri, ikasema, ni mimi Yesu, unaniudhi. Sauli akaanza kulia. Alikuwa anafikiri Yesu ni mtu wa kawaida. Sasa ameuona uungu wa Yesu. Pale pale akasarenda, akasema, nifanye nini Bwana? Nifanye nini Bwana? Wakati analia nifanye nini Bwana, ile ile sauti ya Yesu ikamwambia Sauli, nenda. Si unaenda Dameski kuwaua watu wangu, na mimi nakutuma huko huko. Badala ya kufa wale, utaokoka wewe. Unapenda niseme, wanaokupangia mauti hawataona ukifa. Kabla haujafa wataokoka wao, na wasipookoka watatangulia wao. Piga kelele kwa Yesu, sema ye, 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 ye. Sema Yesu. Gonga tano na mwenzako, mwambie hivi ndivyo Mungu alivyo. Wanaochimba shimo wanatumbukiaga wao wenyewe. Wanaochimba kaburi wanazikwaga wao wenyewe.
Na mimi nakutabiria leo katika jina la Yesu aliye hai, wanaosema utaona, waone Mungu amekubariki, waone umeinuliwa, wakaone maajabu ya makubwa ya Mungu. Wakichimba kaburi waone unaishi, wanatangulia wao. Sema amen. Akasema ndiyo, ni nabii wa dunia. Nikasema hongera, lakini nikamwambia Yesu alisema hivi, ufalume wetu sisi sio wa ulimwenguni humu. Sisi ufalume wetu ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Wewe unataka niwe nabii wa dunia? Mimi sitaki kuwa nabii wa dunia. Nataka kuwa chombo, chombo kinachofaa kwa ajili ya kuwavuna wengi na kuwaleta kwa Yesu. Nisiishie duniani, nikaitwe mbinguni, nikaishi na Mungu wangu. Bwana, sitaki kuwa nabii wa dunia. Akaniambia mimi nataka nikusapoti. Nikamwambia unisapoti na nini? I say, watu wana hela za kuchezea. Akaniambia nataka nifanye mkutano na wewe, uje kwangu, simtaji jina. Nikasema nije kwako kufanya nini? Akasema uje. Akaunda hiyo eventi kubwa, mkutano mkubwa, wakaalikwa watu na mabango yakatangazwa. Almost kanisa lake lina watu kama 7,000 hivi. Wakati sijaenda nikaambiwa hivi na huyo msaidizi wake, akasema pastor, hongera sana kwa kualikwa na nabii, maana umetoka kimaisha. Nikasema kutoka kivipi? Nikaambiwa nabii amekuandalia gari Mercedes Benz ya milioni 140 na zawadi, sadaka ya injili, una bahasha kaki kubwa yenye milioni 25. Pastor, umeokota, usiache kuja. Oya, na mimi nikasikia moyoni nasema oya, sasa natoboa. Umasikini bye bye. Lakini unajua tuliokoka si tuna sikio la pili linaitwa Roho Mtakatifu. Nikaliuliza lile sikio lile, na huyo Roho ni rafiki yangu sana. Aliniambia atanifundisha na kunionyesha njia nitakayoiendea, tena atanishauri macho yake yakinitazama. Nikamuuliza Roho mwamba, wewe unasemaje niende? Akasema kweli kuna pesa na kuna gari, lakini mimi simo. Nikasema kama haumo na mimi siendi. Unajua Musa hakuwa mjinga, Musa alikuwa na akili. Alimwambia Mungu wake hivi, kama uso wako usipoenda na mimi usituchukue kutoka hapa, maana tutafika sawa, lakini hatutakuwa tofauti na wengine. Lakini uso wako ukienda na sisi tutakuwa watu wengine, maana hao wanataja farasi na wengine magari, ila sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu peke yake. Jamani, haleluya! Niliposikia ile sauti nikasema sasa Roho Mtakatifu nipe kauli ya kukataa. Unajua wainjilisti sisi huwa tabia yetu tukialikwa tunaogopa kukataa, kwa sababu wachungaji huwa wanatuzomea, wanasema yule ana kiburi, yule ukimuita haji anajifanya yeye ni wa mjini, anaenda kwa wenye hera zaidi, ana kiburi cha uzima, acha Mungu amshushe. Kwa tunaogopa kukataa, inabidi tu tutii. Sasa nikawa nawaza, Yesu, Roho Mtakatifu nakataaje? Roho Mtakatifu kaniambia tulia, takuonyesha. Nikatulia. Cha ajabu nikamuuliza yule mchungaji msaidizi. Sasa nikamwambia, mtumishi, nina utaratibu na mimi, naomba unisikilize. Akasema ehe. Nikamwambia mimi ziara za injili huwa siendi peke yangu, naenda na mke wangu, naenda na timu yangu ambayo tunakuwa watu watatu. Kwa hiyo ukiongeza na mke wangu tunakuwa wane. Akaniuliza hao watu ni nani na nani? Nikasema ni mairoshe, ni my baby, my honey, my kaputula. Lakini pia kuna rafiki yangu Pastor Eric.
Lakini kuna rafiki yangu mkurugenzi wa Promover anaitwa Jacktan Msafiri. Lakini kuna mwingine Daudi Katembo, yule jamaa yule. Nikasema huwa tunaenda wane, pastor, naomba usinikatalie. Akasema sasa tulia nimuulize nabii dakika 5 na kurudia. Sawa sawa. Akarudi kumuuliza nabii. Alivyomuuliza nabii akarudisha majibu hivi: hatumtaki mke wako, hatumtaki Eriki wala Jaktani wala Daudi, tunakutaka wewe peke yako. Nikasema Mungu wangu, ili wakanichinje peke yangu. Nikauliza kuna nini huko? Wakanidanganyaje? Bajeti hairuhusu, kuna bajeti ya mtu mmoja. Nikamwambia prophet, mimi nina gari yangu, nitajisafirisha mwenyewe mpaka hapo. Basi hiyo timu yangu naiacha, ila nakuja mimi na mke wangu, kwa sababu kitanda nacholala mimi na mke wangu si hicho hicho, chakula nachokula na yeye ni hicho, hadi shuka nayojifunika na yeye ni hiyo hiyo. Tena wakati mwingi mimi huwa nakuwa kwenye maombi, kwa hiyo share yangu ambayo ningekula atakula mke wangu, wala usijali. Wakasema sikiliza, nabii utaratibu wake ni huu, unatakiwa ufike siku 10 kabla ya mkutano. Nikasema he he. Nabii aende na wewe mlimani akakuombee maombi ya toba na utakaso. Nikasema nina miaka 11 yote kwenye uchungaji na injili na hubiri na watu wanaokoka. Nimefungua makanisa 14 na nina wachungaji wanaoleta zaka kwangu, sijatakaswa. Yule jamaa kasema lazima uje, nabii ndo kasema. Nikasema okay, hamna shida. Halafu baada ya hapo ndipo utahubiri ili tukubariki na wewe. Nikasema sawa. Kabla niende nikajua hata nauli hawana. Unafika muda wa safari, wakasema tunakukatia tiketi au unajikatia mwenyewe. Nikasema najikatia mwenyewe, nitumie hiyo nauli. Ndugu yangu, wakaniambia tuma account number, nikatuma. Tiketi tu ya ndege ikaingia kutoka Geita kwenda Mwanza, unapanda basi ni elfu kama 10 tu. Mwanza mpaka hiyo sehemu tiketi ya ndege ya haraka ni kama 600,000 tu. Ndugu yangu, nikashangaa 4,800,000 kwenye account. Nikasema sasa hii 4,800,000 inatosha niende na mke, niende na promover team, niende na watu wote, tukalipie mpaka hoteli na huduma ifanyike. Kulikoni leo wewe? Wakasema hii ni special for you only, hatakiwi mtu mwingine. Nikasema hapa kuna udanganyifu hapa. Wakati natafakari, Roho Mtakatifu akaniambia sasa usiende, zima simu, tulia kanisani. Nikazima. Kumbe wako wamenitarget. Nilivyozima simu tu, nikashangaa baada ya siku 2 hao wapo walishafika kanisani. Wameelekezwa na nani sijui, ni wao. Nilivyogundua ni wao, nikawacheki, wamepokelewa na mchungaji wangu msaidizi. Wanaongea naye kwamba hapa taki chochote, tunamtaka Katekela. Yule mchungaji akaja akaniambia, mchungaji, wamekuja watu sio kwa heri. Kama unaweza kujificha, jifiche. Unajua hata Yesu kabla ya kwenda msalabani walipomvamia alikimbia eti. Na mimi nikakimbia, nikajificha. Nikagundua huu mkutano sio wa amani. Nikaenda kwenye benki, nikazitoa zile pesa, nikazirudisha kwenye akaunti yao vile vile zikaenda.
Nikawatumia meseji, siji tena kwenye mkutano, tafuteni mhubiri mwingine. I say, unapenda niseme? Nataka ninene jinsi Mungu anavyotetea watu wake. Ilifika siku ya Alhamisi ya huo mkutano, nabii akasimama akasema, Mungu wangu ameniambia anamchinja Katekela. Na akasema hii ndiyo ishara, tumchinje tusimchinje. Waumini wakasema chinja. Akasema leteni mgomba wa ndizi, wakaleta. Akaufunika kitambaa cheupe, akamimina damu pale, alafu akanyenyua kisu, wakapiga mara tatu. Wakasema kufikia Jumatatu Katekela atakuwa marehemu. Sasa kuna muumini wake aliyekuwa mjumbe wa siri wa Katekela, muumini wake akanipigia akasema, oya Katekela, ingia online uone mambo, nakupigia video call. Nikasema sawa. Anapiga na mimi nikamuunganisha mchungaji Eric huyu, baba askofu, angalia angalia live, angalia. Akaangalia kucheki, wasa Amiel Katekela, tunakuchinja chinja, tunakuchinja mara saba, chinja. Mimi nikaona kumbe niko na chinjo. Nikainua mikono juu nikasema, Bwana, mikononi mwako nayaweka maisha yangu. Hofu ni makosa. Nikaanza kusikia kwa mbali kama kichwa kanagonga, moyo unakimbia. Nikamwambia baba askofu, piga maombi. Kumbe maskini ya Mungu wala ni hofu tu. Kumbe mimi nikafikiri wanatania, wako serious. Siku ya Ijumaa ilikuwa ndo nife. Mchungaji Eric rafiki yangu akaniambia, Katekela, Roho Mtakatifu ameniambia tuingie kwenye maombi haraka. Tukaingia kwenye maombi. Ile tunaomba, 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 inafika asubuhi tunaona tangazo, mtoto mkubwa wa nabii amekata moto. Unajua tulilia tunasema Roho Mtakatifu siamini, hii ni nini? Kumbe Bwana alichokifanya, jamani, haleluya, wanaokuchimbia shimo watatumbukia wenyewe. Wanaosema utaona wataona wao wenyewe. Piga kifua namna hii, sema leo naokoka. Kama ukiwa na Yesu uko salama. Ndiyo maana Daudi anaandika barua kwenye Zaburi, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana. Sio bure, sisi tuliookoka tunasaidiwa na Mungu wetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yupo kwa watu waliookoka. Gonga tano na mwenzako muulize, rafiki yangu, umeokoka wewe? Sisi hatulindwi na hirizi. Hatuna hirizi sisi. Hatuna chumvi ya upako sisi. Hatuna maji ya upako ya nabii. Hatuna mafuta sisi. Tuna jina la Yesu aliyekufa na kufufuka. Tumefunikwa na damu ya Yesu, tunalindwa na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako, achana na upako wa mafuta wewe. Kaa na Roho Mtakatifu leo. Mpate Yesu sahihi wewe. Neno la Kristo linajitosheleza, halihitaji kitu kingine chochote, halichakachuliwi chochote. Jamani, haleluya. Yaani mimi kwa imani yangu Katekela, hata mchungaji Haule hapa mkimuona anatumia mafuta ya upako au maji kuwaombea, na washauri muhame kanisa, atakuwa sio Mungu. Hameni, hameni hilo kanisa.
Mjue sio Mungu. Bwana asifiwe. Wananzengo, mnanielewa? Hey! Hii, nachukia hiyo. Eti anawagawia chumvi. Nyinyi, hakuna uzima kwenye chumvi. Sasa hivi kuna hadi maandazi ya upako. Hakuna maandazi kwenye, yani upako kwenye maandazi. Nilienda Kenya kule nikashangaa maajabu. Watu wanapewa hadi misumari ya bati ya upako. Eti wagongelee bati mchawi asitue nyankalakata. Kasema nani? Shetani haogopi jina la mtu, haogopi sura ya mtu, anamuogopa mwamba Roho Mtakatifu, anaiogopa damu ya Yesu, analiogopa jina la Yesu, analiogopa neno la Mungu. Na washauri watu wa Dodoma, someni Biblia. Achaneni kusobokea manabii yao, someni Biblia. Hilo neno pendeni likae ndani. Mungu atawasaidia, maana ulipo wewe Mungu yupo hapo hapo. Usichojua Mungu ni imani yako. Imani yako inachoamini ndio ushindi wako. Ukielekeza kwa Mungu, wewe ni mshindi. Hata kabla waombaji hatujaomba, wewe umepona. Maana imani huwa haibembelezi. Imani inalazimisha Mungu kufanya muujiza kwenye maisha yako. Haitegemei msaada wa chochote, yenyewe peke yake. Unapenda niendelee? Sauli akaambiwa nenda huko huko Dameski, utamkuta mtu mmoja wa wale wale unaoenda kuwachinja. Huyo mtu anaitwa Anania, atakuambia ya kupasayo kufanya. Sauli akaenda. Alipofika kule akamkuta Anania, akafikiri Anania atafanya mambo mengi, mbambamba nyingi na ngonjera, atamfukuzia mvuke, ampake mafuta na maji. Wewe mwamba akutumia hiyo. Alimwambia hivi, mpendwa Sauli, Yesu Kristo amekusamehe dhambi zote, nami amenituma nikuwekee mikono yangu juu yako, naye amekuondolea mateso yote upate kuona. Sauli hajaamini. Alivyoondoa mkono hivi machoni pap, akamwambia leteni maji ya vuguvugu, yani maji yaliyochemshwa. Wakaleta, wakamwambia Sauli nawa. Alivyonawa hivi, yale macho yaliyokuwa kipofu vikatoka vitu kama magamba ya miti, vikaanguka chini, kipofu akaona. Sauli jeuri yake ikaisha, akasema mimi ni mwenye dhambi, Yesu anisamehe, nataka kuokoka. Anania akamwambia wewe si mwenye dhambi tena, Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi, amekusamehe dhambi zote. Sasa nisikilize, Sauli alipookoka akabadilisha usemi, akaanza kusema kuanzia sasa mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si Sauli wa kawaida, ni Paulo, ni mtumwa na mtumishi wa Kristo. Akaanza kuinena injili kamili iliyo sahihi ya Yesu. Wale wale manabii, wale wale Wayahudi, wale wale Mafarisayo wenzake, wale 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 viongozi, wale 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 wanajeshi wenzake wale, wakasema umetusaliti eh? Ngoja tukushitaki. Wakamshitaki, wakaanza kutangaza kumuua, wakaanza kumuwinda, wanamuwinda afe, huku kesi inaendelea, anatafutwa akamatwe, awekwe chini ya ulinzi. Lakini unapenda niseme, ilifika hatua Sauli wakamkamata, wakamweka kwenye mashua, wanamlinda, amepigwa pingu, mashua inasafiri aende ahukumiwe huko gerezani. Ikiwa katikati ya maji, boti likapasuka. Lilivyopasuka, hawa wanajeshi wote waliomkamata wakazama.
Halafu yeye mwamba, Roho Mtakatifu akaja akaondoa zile kamba, halafu akamfungua mikono, akaogelea, akawaokoa na wale, akawatoa kwenye maji, akawaweka nchi kavu, akawawashia na moto, akawapikia na chakula wakala. Akawaambia nifungeni mnipeleke. Akasema hatuwezi. Jamani, haleluya! Kwa ushuhuda ni mambo mengi Sauli alimtafuta mpaka ameshinda kibabe. Ndio maana anaongea maneno haya sasa, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unapenda niseme? Kwa nini nasema neno hili? Mungu anakujua. Mungu alikujua tangu haujazaliwa. Hata haujaumbwa tumboni mwa mama yako alikuchagua. Hayuko mbali na wewe na wala hajawahi kukuacha. Ila wewe mwenyewe ulivyokaa mbali na yeye ndo umejichelewesha. Wachawi si kitu kwa Bwana. Majini si kitu kwa Bwana. Magonjwa si kitu kwa Bwana. Hata kama ni mizimu ilishatangaza kwenu hatafanikiwa mtu, kwa jina la Yesu hakuna hukumu ya adhabu, maana Kristo Yesu ametununua kwa damu yake na kwa kupigwa kwake sisi leo tumepona. Jamani, haleluya! Ngoja nikupe simulizi ya kweli ya nyumbani kwetu. Mimi nyumbani kwetu nimezaliwa kwenye familia ya chifu. Chifu, unajua chifu eti eh? Sasa sisi watu wa Kigoma tunasema umwami, yaani mfalume au mtemi, baba mtemi kwa lugha ya Kisukuma. Mtemi maana yake ni kiongozi wa mila ambaye yeye ndio final say. Na sasa wale wanakuwa viongozi pia wa uganga wa kienyeji. Ile mila ya mababu zetu ilikuwa imewatangazia kwamba kila mtu kwenye ukoo lazima awe mganga, na asipokuwa mganga lazima atakufa. Na sasa babu yetu sisi mzababa akawa ameupata huo uganga, lakini baadaye akawahi kupata neema, akamkiri Yesu kuwa Mwokozi. Kitendo cha kuokoka hakujua utaratibu wa kuyashinda yale maroho, yakaanza kuua watoto wake, yakaua watoto wake. Yamefika zamu ya kumuua baba yetu mkubwa. Baba yetu mkubwa wakiwa wamebaki wawili, yeye na mdogo wake ambaye ni baba. Baba yetu mkubwa akaokoka. Alivyojazwa Roho Mtakatifu tu, mizimu haikumuua. Na baba yetu mzazi akaokoka. Alivyojazwa Roho Mtakatifu tu hakufa. Sasa walivyoishi wakaoa, ile mizimu hawakuwa wamejua mapema jinsi ya kuyashinda. Yakaja yakawaambia hivi, mtoto atakayezaliwa wa kwanza hadi wa nne hawataishi, watakuwa wanakufa. Lakini kwenye ukoo wenu mtakuwa masikini hadi ndala mtakosa, mpaka mtakufa mmepauka mpaka meno, hata wakuwazika hawatakuwepo, mtazikwa na nzi. Mapepo yakawaambia wazazi na yakawaambia kwamba kwa kuwa mmesaliti kilinge cha ukoo na ukoo umewalaani, mtakuwa laana ya dunia. Na kweli baba zetu wakaogopa, eti mizimu dhamana ya mababu imesema. Na kweli wakawa maskini. Hakuna kilichoniumiza mpaka baba yangu kabla sijazaliwa mimi, mtoto wake wa kwanza mpaka wa sita walifariki. Kaka yangu mkubwa akaoa, mke wake akabeba mimba ya kwanza mpaka ya nne zinatoka. Mimba ya tano akazaliwa mtoto akaishi masaa 4 akafa. Dada yangu akaolewa, anaolewa tu Mimi nikaokoka. Nilivyookoka nikakutana na neno hili la Paulo linasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mimba imefika miezi 5, akaenda kwenye ultrasound wapime. Madaktari wakamwambia dada yangu, mimba imetunga nje ya placenta, kwa hiyo haiwezekani kuzaliwa huyu mtoto, lazima tufanye operation tukitoe kiumbe ili tunusuru afya ya mama, la si hivyo kuna hatari ya kupoteza mama na mtoto. Wakamwambia dada yangu, saini na mme wako asaini ili tufanye operation. Dada akanipigia mimi simu, kaka, Bwana asifiwe, tumeambiwa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia oya, usisaini, mwambie shemeji asisaini mpaka nifike. Sawa sawa. Na uzuri shemeji yangu ni mwelewa, ananielewa sana. Nikaenda pale nikamwambia shemeji, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Tumeokoka tayari, ukurasa umebadilika. Hafi mtoto tena wala mimba haipotei. Kama waliliwa wale wa zamani, sasa hii ni namba nyingine. Hatusaini wala hafi mtu. Dokta akaniambia, kijana, utaua dada yako. Nikasema mimi, ungejua aliyemo ndani hafi wala hazimii, na kwa kuwa hafi aliyemo ndani yangu, hata dada hatokufa. Wakasema unajidai nini? Nikasema Yesu. Akaniambia andika hapa kwamba wewe ndo sababu ya yoyote atakayotokea. Nikasema, nikaandika mimi na Yesu ni sababu ya yatakayotokea. Amen. Jamani, haleluya. Sio hadithi, ni habari ya kweli. Mimba ile ilikuwa ikafika miezi 8, wakamwambia we tulia bed rest kwa sababu uko kwenye hatari. Ikifika miezi imekaribia tukufanyie operation. Nikamwambia dada, relax, hakuna operation, maana Biblia imesema hakuna matumbo ya dada zetu yatakayotumbuliwa. Dada akatulia. Wewe, inafika siku ya kujifungua, uchungu umemshika. Akanipigia simu, kaka, najisikia vibaya, naenda hospitali. Nikamtumia hela, nikamwambia nenda hospitali kafyatue. Unajua niliomba tu nikasema, binti, toka ndani ya hilo tumbo. Kama ni mtoto wa kiume toka, we ni mtumishi wa Mungu, sio mwana wa mizimu, na ukaishi utimize kusudi la Mungu kwa jina la Yesu, amen. Unapenda niseme? Alifika hospitali saa 3 usiku, saa 5 amefyatua katoto kakike karembo, mpaka leo kanaishi, kako darasa la 4, kanaitwa Irene. Jamani, haleluya. Ikafika muda wa mimi kuoa. Nimeoa siku hiyo hiyo, nimeoa leo naingia ile wanaita honeymoon. Si unajua ile honeymoon? Yale mashetani yakamjia mke wangu, yakamwambia, wewe si umejifanya kichwa ngumu, unaolewa na huyu jamaa. Leo tunakula nyama ili tumuone Mungu wake. Mke wangu akaogopa kuniambia, si unajua ni baby mpya. Akaniambia tu, mume wangu najisikia vibaya. Nikasema tulia wewe, relax, kuna nini? Wakati anatulia pale, hatujala hata chakula cha usiku, hata kuoga bado, bado amevaa sera na mimi nimevaa suti yangu. Nikasikia anasema, Yesu, Yesu, asante Yesu. Akaanguka kitandani ti. Namshika hivi, mkono unaenda murenda, natikisa hivi, shingo inaenda. Nikasema ehehe, wagosa hata ndoa ilivyo sijui, shetani yale mke wangu. Hapana, hakuna. Hii. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Mungu wetu anasikia tukimuomba. Nikaanza kuita mke wangu Anna, na kuita kwa jina la Yesu, njoo! Roho ya mauti toka! Tangu saa 2 naita, saa 8 usiku nikaona jasho nyingi inamfumuka, akaanza kupumua kwa nguvu, nikasikia anasema amen. Nikakamata nikasema tayari ndoa imerudi. Jamani, haleluya. Mpaka leo tuko na miaka 8 kasoro miezi mingapi? 4. Na ndoa yetu kama paradiso. Tuna njemba 2 na zingine ziko barabarani zinakuja. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kristo akiwepo mizimu inakufa. Jamani, amina. Ule umaskini uliotabiriwa na mababu, Bwana alipotuokoa ameufutilia mbali. Yalimwambia baba akifa atakosa hadi wa kumzika. Wewe amezikwa hadi na maaskofu wa kanda. Wakasema atakufa atakosa hata wa kumshindikiza, atazikwa na nzi. Wewe jeneza tu alilobebwa nalo mzee wakati amefariki ilikuwa la milioni 2. Sasa ni la nzi hilo. Ayati nzi anaogopa. Bwana asifiwe. Haya, utakufa wewe huna lolote. Amekufa ni askofu na amezikwa kwenye makaburi ya jimbo. Watoto wake sasa hivi kina Katekela tuna magari ya kwetu na nyumba za kwetu. Jana tumevaa suti zingine, leo zingine. Masikini yuko wapi? Hayupo. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru. Jamani, haleluya, haleluya. Okoka na wewe, okoka na wewe. Haijalishi kuzimu imetangaza nini juu yako, haitakuweza. Haijalishi wamesema utaona au ataona, wataona umebarikiwa. Sisi tunaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, unadumu milele. Unapenda niendelee? Taendelea kesho. Naomba tusimame. Simama juu. Simama juu. Kesho nitakwambia kisa kimoja Yesu alikonitoa mimi. Mimi Amiel sikuwa hivi. Yesu amenitoa mbali. Kesho nitakwambia kisa hicho. Ndio maana nahubiri injili bila kujali chochote. Sitaacha kuhubiri. Nimetoka mbali kwa ajili ya Yesu. Jamani, haleluya. Lakini leo nataka nitangaze neno la tumaini jipya ya kwamba kumwamini Yesu leo, kumpokea Yesu ni nguvu zetu sisi, na hakuna hukumu ya adhabu. Hata kama tulipangiwa mauti haitupati tena. Mungu alinena. Naomba unisogelee karibu, naomba unisogelee wote, naomba tusogelee. Nataka tuombe pamoja, usiondoke kabla hatujaomba. Naomba unisogelee tuombe. Kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 91 ule mstari wa 10 hadi wa 16, Biblia imesema hivi: mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa na kukutukuza. Na kwa kuwa umenijua jina langu, utaniita, nitakuitikia. Nami nitakuwa pamoja na wewe taabuni, na kwa siku nyingi nitakushibisha, tena na mimi nitakuonyesha wokovu wangu. Nataka nikuhakikishie mtu wa Nzuguni, mtu wa Dodoma, Bwana yuko pamoja na wewe hata kama hukujua. Na wakati uliokubalika ulikuwa bado, lakini saa ya wokovu ni sasa. Huyo Mungu aliyetetea wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, aliyetetea huyu Sauli akamwokoa, aliyetetea ukoo wa Katekela, leo tumeokoka. Hatakuacha na wewe, hautajuta na wewe, hautalia na wewe. Ninajua yeye ni Mwokozi, lazima akuokoe. Anakupenda, Anakupenda, alikufa kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Liwezekanalo leo, hebu lisingoje kesho. Amua, utauona utukufu wa Bwana. Sema amina.
Amen.
Nataka nikwambie ushuhuda wa kweli. Nina mguu wangu huu, ngoja nikuonyeshe alama hapa. Kuna alama hii hapa unaiona? Hii ni sampuli. Mguu huu umeugua kansa. Nimeumwa kansa. Kansa ile ilitafuna mfupa. Hii alama ni moja ambayo madaktari walichomoa nyama, ikapelekwa Bugando Hospital kule Mwanza ipimwe. Walivyopima wakasema huyu hahitaji chemotherapy kwa sababu mguu tayari umeshaisha. Leteni, tunamwandikieni transfer haraka apelekwe Bugando akatwe mguu huo. Hivi naongea na wewe saizi ningekuwa na mguu mmoja unaoishia hapa, lakini kwa kumwamini huyu Bwana Yesu, saa ya kukatwa mguu nikasema Yesu akishuka kwangu yamkini sikatwe mguu. Wachungaji, nikamwamini Yesu na nikawaambia ombeni, Bwana akifanya afanye kwangu. Wakaniwekea mikono wakaomba. Walivyoomba aro, badala ya kukatwa mguu mpaka leo bendera chuma, mlingoti chuma, natamba nikiwa mbabe ndani ya Yesu. Hakuna chochote kilichofanyika zaidi ya Bwana Yesu kuniponya. Nikaumwa ugonjwa wa sukari. Sukari hizo vyakula vyote unavyosikia nilikatazwa nisile. Nyama ya kuku, mwanangu, kuku mboga ya serikali, nilikatazwa nisile. Nikila tu nazimia, napelekwa hospitali kulazwa. Eti mua marufuku, ndizi mbivu marufuku, ugali maugali ya udaga na mamichicha michicha. Ghafla hata nikawa sioni mbali, naona maukungu yanaenda hivi. Nikikalia kochi naanza kusikia kama mashine inasaga kuku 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 kuku. Napima hivi, pressure nayo imekuja kwa kasi tena ya kushuka. Wakasema sasa mchungaji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saa yoyote wewe unapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema oya, hamna, bado nipo sana. Ila wakati nakata tamaa nikasikia sauti ya Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia, ukiamini utauona wokovu wa Bwana. Pandisha imani, muamini Kristo atafanya jambo. Nilipomwamini Yesu sawa sawa, jamani jamani, haleluya. Jana nimepima sukari ilikuwa nomo 4.7. Nimepima pressure ilikuwa 122 kwa 82. Niko mzima kabisa, na ni miaka 5 sasa. Roho wa Bwana ameniponya. Sikia nikwambie, mtu wa Dodoma, sikwambii uongo wala udanganyifu. Yesu anaweza. Ukimkiri Yesu leo kwa kinywa, atafanya jambo jipya kwako. Sema amen.
Amen.
Funika macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii nzuri. Hawa ni watu wako, umenileta kwao jioni ya leo, wamelisikia neno hili, na kwa kuwa wakati uliokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni sasa, ninaliachilia lile neno ulilolituma leo kwa ajili yao likawe utimilifu kwa maisha yao, kama ulivyonena kwa kinywa cha mtumishi wako Paulo ukisema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Watu hawa sasa wanakuamini leo, wanakuamini sasa, wanakuamini tena, wanakupokea. Ninainena ile hukumu ya adhabu, adhabu ya mauti, adhabu ya magonjwa, adhabu ya laana haitakaa nao tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sheria ya Roho ya uzima ikaamue juu yao, mapepo yawaachie, majini yawaachie, magonjwa yawaachie, laana iwaachie kwa jina la Yesu. Funguliwa.
Naona vifungo vinaanza kuondoka, magonjwa yanaanza kuondoka, mapepo yanaanza kuondoka. Hatuna ubia na mapepo tena. Anga hili, we anga sikia, hakuna kikao cha wachawi kitakachofanyika kuanzia leo. Kwenye anga hili hakuna ndege ya kichawi itapita. Watakaopita waanguke wote kwa jina la Yesu aliye hai. Ardhi hii tunainenea, hakuna zindiko wala tambiko litakaloishi hapa, likaungue lote, yakateketee yote kwa jina la Yesu aliye hai. Natuma ujumbe huu madhabahu. Kuna madhabahu kubwa ya mashetani Dodoma yote, ikasome hiyo madhabahu iko Chamwino. Ninanena Chamwino usikie, ile madhabahu kuu ikateketee kwa moto kwa jina la Yesu aliye hai. Wakuu wa wachawi wako Disa, wako Disa, wako Disa, wengine wako Suka Mahela, Suka Mahela, na wengine wako Bwawa la Mtera. Ninatangaza leo na wale walioko Kibaigwa, kwa jina la Yesu leo Bwana kukemee shetani. Nimetangaza moto wa Bwana sasa, na hapa mapepo hayatabaki na hayana makao ya kwenda, yanashuka kuzimu leo kwa lazima. Mapepo yaliyoko hapa shuka kuzimu leo kwa lazima. Leo hatuna hoja wala ngonjera, hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Mapepo yote yanashuka kuzimu leo kwa lazima. Wahudumu leo mkae chonjo leo, hakuna pepo litakalopona, hakuna jini litakalopona, lazima yote yashuke kuzimu. Ni amri, sio ombi, ni amri, sio ombi. Hii ni lazima. Yesu yu hapa, Roho Mtakatifu yu hapa, mamlaka ya Kristo iko hapa leo. Funika macho yako, inua mikono yako juu, sema maneno haya: Bwana Yesu, asante kwa neno hili.
Bwana Yesu, asante kwa neno hili.
Umesema hakuna hukumu ya adhabu
Umesema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
juu yao walio katika Kristo Yesu. Na mimi leo ninasimama kwako.
Na mimi leo ninasimama kwako.
Adhabu ya mauti, adhabu ya shetani, adhabu ya magonjwa, adhabu ya kichawi, leo ninaikataa.
Adhabu ya mauti, adhabu ya shetani, adhabu ya magonjwa, adhabu ya kichawi, leo ninaikataa, leo ninaikataa.
Leo ninaikataa. Lile kongwa la utumwa leo ninalivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Lile kongwa la utumwa leo ninalivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza rasmi, mimi si mali ya mapepo, ni mali ya Kristo Yesu.
Ninatangaza rasmi, mimi si mali ya mapepo, ni mali ya Kristo Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakupa nafasi ya kwanza.
Roho Mtakatifu,
Wewe uponyaye watu wako, wewe ulindaye watu wako, simama na maisha yangu leo.
Mama na maisha
Mabaya hayatanipata kamwe, wala tauni haitanikaribia tena.
mabaya hayatani tauni haitanikaribia tena.
tauni
Ninakupokea Yesu, ukawe Bwana na Mwokozi wangu, ukatawale maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninakupokea Yesu, kawe Bwana na Mwokozi, tawale maisha katika jina la Yesu.
Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo. Naona wingu la Roho Mtakatifu linashuka kwa nguvu sana na linaanza kuhukumu. Kwa waliookoka, ukisikia sauti ya maombi usijizuie, omba tu, maana Mungu anaanza kushughulika na nyumbani kwenu. Roho Mtakatifu ananiambia hadi nyumbani kwenu ulikotoka, Roho Mtakatifu anaenda kushughulika kwa sababu ya uwepo wako hapa. Hapa nataka niombe sana na yule mtu ambaye unajua njia zako, maisha yako yalikuwa mbali na Mungu, yalikuwa mbali na Mungu, haujaokoka. Na ndio sababu wakati mwingine shetani alitesa maisha yako, ukawekwa mbali na amani, ukasahaulishwa baraka na mafanikio yako. Lakini sasa unaamua kuungana na Kristo akawe Bwana na Mwokozi wako. Ukiwa hapa, kabla sijaomba maombi haya, inua mkono hivi sana, inua sana juu, inua sana juu. Wewe unayetamani kuokoka sasa, inua, inua sana sana hivi juu. Asante, asante. Na wakati naomba maombi haya, naomba uungane na hawa watu wa Mungu hapa mbele. Naomba unisogelee. Maombi haya ni maalum kwa ajili yako pia, yatakusaidia. Naomba mnisogelee, sogea hapa mbele. Wewe unayeamua leo, Rasmi kuokoka. Jana tulitamani leo tuwe na maombi pamoja na wale waliookoka, lakini hatukuweza kwa sababu ya majukumu, ingawa watumishi wa Mungu walikuwepo na Mungu alihudumia watu. Na jioni ya leo hata kama tutashindwa kwa sababu ya muda, kesho ni siku nzima iliyojaa. Tutakuwepo hapa tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo wote tutazungumza nao na tutaomba nao. Na ile karatasi jana tumeipata na tumeyaombea majina yao. Na hata na leo tutaendelea kuandika na tutaendelea kuomba. Waandishi, naomba msubiri kwanza. Naomba msubiri tuombe kwanza. Naomba waombaji sasa mzunguke nyuma ya hao watu. Nyuma ya hao watu. Halafu na wengine waombaji huko msupply. Najua Roho Mtakatifu yuko kazini anahukumu nguvu za giza. Sasa funika macho yako mkutano wote. Halafu weka mkono wako kifuani. Na tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema asante Bwana Yesu. Tamka kwa sauti, asante Bwana Yesu. Wewe ulisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na jioni ya leo mimi ndiye mwamba, nimesimama juu ya Kristo.
Nimesimama juu ya Kristo.
Milango ya mashetani, roho za mashetani, leo ninatangaza hazitanishinda, maana mimi ni kiumbe kipya.
Milango ya mashetani. Yes, yes, yes.
Ee Yesu, ninayaficha maisha yangu kwako, ninajificha mikononi mwako, maana sasa nimekupokea. Futa dhambi zangu zote na uandike jina langu sasa kwenye kitabu cha uzima. Ninamtangazia shetani, sasa nimeokoka, sasa nimeokoka, sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Paza sauti yako, endelea, endelea, endelea.
Asante Yesu.
Waombaji sasa tuombe, waombaji hebu tuombe.
Piga mwachie.
Naiona nguvu ya uwepo wa Roho Mtakatifu, naiona hukumu dhidi ya nguvu za giza, naiona hukumu dhidi ya malaika wa pepo, naona hukumu dhidi ya nguvu za giza. Mapepo wabaya wanahukumiwa leo, wanahukumiwa sasa, wanahukumiwa sasa, wanahukumiwa sasa kwa jina la Yesu. Waombaji omba, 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 omba. Choose your mic. Choose your mic. Choose your mic.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kila madhabahu za mapepo, madhabahu za majini, madhabahu za kuzimu, laana, vifungo, mamlaka za giza,
Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Haya moto. Haya moto. Haya moto.
Ninang'oa roho ya mateso.
haya
Achia maisha yake.
katika jina la Yesu, katika
Haya moto la moto la.
Achia maisha yake.
jina la Yesu, katika
Haya moto la moto
Achia maisha
jina la Yesu,
la.
yake.
naachilia moto,
Haya moto.
Achia na kuamuru.
Haya moto.
naachilia moto,
Haya moto.
Achia ndoa yake.
naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu.
Wewe pepo mchafu.
Kila vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna, vifungo vya afya, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso vilivyoleta vifungo, magonjwa kwenye familia, roho zinazofuatilia, maroho ya ukoo, maagano ya ukoo, kiu za dhambi, hayachia, hayachia, hayachia.
Achia maisha yake. Achia ndoa yake. Achia biashara yake. Achia kwa jina la Yesu. Ninakuamuru. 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 Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. La Yesu.
Waombaji omba, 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 omba.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Naiona vita, naiona vita, naiona vita, naiona vita, naiona vita. Ndio, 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 ndio. Kemea tu, piga, piga sasa, piga, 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 piga kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Naona majini, sawa, majini, majini, majini. Ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka. Majini yote na washusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, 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 na washusha kuzimu, na washusha kuzimu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Majini wote, mapepo wote, mapepo wote, haya, fire, fire, by power, by force, by power, by force, in the mighty name of Jesus.
Tunatangaza, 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 tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa. Roho ya mateso, roho ya giza, tunatangaza kufunguliwa.
Waombaji, saidia hao walioanguka.
Tunatangaza kuwekwa huru, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa.
Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Wasaidie, wasaidie. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo, kila mamlaka za giza, kila mamlaka za pepo wabaya.
Mbele tunafungua, nyuma tunafungua, kati tunafungua,
Haya moto moto.
Haya, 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 haya.
kwa
Haya haya
Kwa
jina la
haya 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 haya.
moto, moto,
Yesu.
Haya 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 haya.
moto,
Haya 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 haya.
Moto, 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 moto,
moto, moto.
Haya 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 haya.
moto, moto, moto,
Fire,
Pigwa.
moto,
fire,
Pigwa.
moto, moto,
fire,
Haya moto.
moto, moto, moto,
fire, fire,
Haya moto. Haya moto.
moto, moto, moto.
fire, fire.
Tunafungua, tunafungua ndoa hii, tunafungua biashara hii, tunafungua maisha haya, tunafungua familia hii, roho ya mateso.
Kwa jina la Yesu. Kila agenda, maagenda yote ya mashetani, maagenda ya kuzimu, maagenda ya mashetani, haya, achia watu hawa, achia uhuru, achia ndoa hiyo, achia familia hiyo, achia familia hiyo, achia.
Haya moto. Haya moto. Haya kwa moto. Haya moto moto moto.
Naona roho za madeni, roho za madeni na hasara, roho za madeni na hasara zinaachia ndoa hiyo, zinaiachia familia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Riapakapa.
Roho ya hasara ondoka, achia mtu huyo, achia nafsi, achia nafsi, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tangu sasa
Katika jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu. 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 Moto lao. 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 Katika jina la Yesu.
ninanena uzima, ninanena ukombozi.
Achia.
Sasa ninyi mliokuja kwa Bwana Yesu, hebu naomba mnisogelee.
Katika jina la Yesu. Pigwa achia.
Nisogelee wewe uliyekuja kwa Yesu, wewe uliyekuja kumpa Yesu maisha, sogea, nisogelee tu, sogea tena, sogea tena mbele.
Yesu, roho ya mateso ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza kufunguliwa.
Sante, sante,
Roho Mtakatifu akufungue, akuweke huru, uwe mzima.
sante. Weka mkono wako kifuani nikutamkie neno.
Jina la Yesu,
Naomba waombaji, weka mkono wako juu ya watu hawa, utamke uzima.
kwa damu ya Yesu.